Nimrod Tabu, serikali inapojipata kwenye njia panda na vijana wa humu nchini, itafahamika kwamba pamekuwepo na mafarakano baina ya serikali na vijana hawa, vijana wakiendeleza ukosoaji wa serikali mtandaoni kwa kuikosoa serikali kwa kile ambacho wanadai kwamba serikali hino imefeli katika utendakazi wake, na wao wakaiari kuendeleza ukosoaji wa serikali kupitia mitandao ya kijamii, hali ambayo ilionekana pia kuikosesha amani serikali tendaji, serikali ya Kenya Kwanza. Tunao wakazi wa gatuzi la Samburu kuliweka swala hili kwenye mizani. Pamekuwepo na patashika hii baina ya serikali na vijana kuendeleza ubabe wao mtandaoni, katika mtandao wa kijamii, serikali ikisema kwamba wazazi mmefeli katika kutekeleza majukumu yenu ya kuwalea watoto wenu. Wewe kama mkazi na kama mzazi utasemaje?
Kwa majina mimi naitwa Lixon Lekapana. Mimi ni mkazi ya Maralal. Na pia mimi ni mzee mzazi. Niko na vijana waliosoma, wanajua hata kuandika hizo TikTok na hata wako na masomo hata ya juu. Lakini kitu moja tu naweza kusema kama mimi mzazi, tunaomba vijana yetu ili awe na heshima, nidhamu. Si mtu amesoma alafu tena wanaenda sasa kukosoa serikali, wanaenda kukosoa hata wajamii wengine. Kwa hivyo ni mzuri wa vijana. Naomba serikali yetu tupatie hata wa vijana jukumu kama activities kama sport ili awe busy, sababu tunaona mara mingi wa vijana wamekuwa idle sababu hana kazi.
Rais William Ruto amewatuhumu wazazi kwamba mmefeli katika majukumu yenu ya kuwalea watoto wenu, hivyo ndio inapelekea ukosefu wa nidhamu miongoni mwa vijana. Kama mzazi unasemaje?
Mimi kwa majina naitwa Jason Kerigo, mimi ni mkaazi wa Maralal. Hiyo ukosoaji wa serikali kulaumu wazazi kwamba walei watoto yao mzuri, mimi hiyo ninapinga kwa sababu sisi tunalea watoto wetu na tunawapeleka shule. Kwa ile shule tulikuwa tunawapeleka kwa nidhamu ile watoto walikuwa wanapewa na wazazi na walimu au serikali walipinga wakasema watoto wasipatiwe nidhamu kwa shule. Saa hizi mimi ninakojua hiyo serikali yote kwa sababu ya hiyo, na mimi ninasema serikali ninapeleka lawama kwao kwa sababu walifunga ile idara watoto walikuwa wanafanya kazi.
Kama kijana, ninyi mmelaumiwa zaidi kwa kuendeleza ukosoaji huu wa serikali mitandaoni na kupelekea serikali kuwa kwenye njia panda. Nanyi kama vijana, kama kijana ambaye mmekuwa mkiendeleza ukosoaji huu, pafanyike nini kukomesha malumbano haya baina ya serikali na vijana mtandaoni?
So mi naitwa Edwin Lepario, mi ni kijana pia. So mi ningeomba sana serikali iweze kuajiri hawa vijana. Ikiwapa kazi, vijana nao watakomesha mambo ya kukosoa serikali mtandaoni. So ningeomba sana serikali, hata hii kazi ambao wanaandika watu ya askari, hii ya NYS, Kanjo, wapee vijana. Kwa sababu hao vijana wakiwa na kazi hawawezi interfere tena na mambo na serikali.
Naam, Nimrod Tabu, ndizo kauli zinazoibuliwa na wakazi wa hapa, na kiukweli ni kwamba baadhi ya vijana wanazidi kuishinikiza serikali kwamba hali hii yote imechangiwa na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, wakitaka serikali kuwajibika zaidi kuhusiana na swala hilo ambalo limesalia kuwa donda sugu la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Nao baadhi ya wazazi wakiendelea kushikilia kwamba ile hatua ya serikali kuondoa nidhamu kali pale shuleni ndio imechangia na kuipa misingi upotovu wa nidhamu miongoni mwa vijana wa karne hii ya 21. Niruhusu nitie kikomo.
Vijana wameweza kujipata katika njia panda na serikali, na hii leo nimeweza kujumuika au nimeweza kukutana na baadhi yao na wakaweza kuibua hisia mseto.
Serikali ya saizi kwanza ndo nasema inatumia excess force. Yaani imekuwa ni kama personal business. Hii ni personal business. Yenye ile ukitukana mtu ama ukifanya mimicking inakuwa ni issue kwa mwenye mimic, anakukujia, unateswa for all for nothing. Alafu anakukujia na gari zenye hata namba hazijulikani, namba ukisearch namba zile inaleta lori. Hizo Subaru tumeziona, tunazijua. Some zinazunguka pia huku mtaani. We know them, we know them. But tutabaki resilience, hatutafanya anything, tutaendelea tu kubaki vile sisi tuko. You cannot kill all the youths. Huwezi tumaliza si wote, tutaendelea mpaka serikali change, mpaka tusikize ni tukubali.
Serikali imeamua kupigana na vijana. Serikali imeamua kwenda vita against vijana ambaye ni raia wake, na hata kama nchi ya Syria na hizo nchi zingine zote zimetuonyesha kwamba serikali haiwezi shindana na wananchi wake na ikashinda, kwa sababu wananchi ndio wengi na wao ndio wako na sauti. Kama kuna makosa mtu amefanya, Kuna sheria, serikali ingewacha sheria ichukue mkondo wake. Hao vijana wangepelekwa kotini, wangechukuliwa sheria, lakini kwa sababu hakuna makosa wamefanya, serikali imeamua kuwatesa. Serikali imefanya makosa kubwa sana kwa sababu badala ya kumlisha mtoto wake, badala ya kumpatia mtoto wake mahali ya kulala, serikali imeamua ipige huyo mtoto mpaka anyamaze. Shida ni moja, mtoto ukimpiga hanyamazi, analia zaidi. The more unampiga, the more mtoto analia, kwa sababu mtoto analia njaa na mashida zingine. So wewe ukimpiga huyu mtoto, wakati atakaponyamaza na akiwa mkubwa, atafanya kitu inaitwa revenge. So serikali kwa saizi ingembembeleza mtoto wake, ipatie mtoto wake haki yake, imlee mtoto wake vizuri, ndio mtoto wake anapokuwa mkubwa, akiwa sasa ni raia mzima, atakuwa na usaidizi katika jamii. Lakini serikali imeamua kupigana na mtoto mdogo. Hapo ndo mahali shida inatoka.
Kama somebody in the government like CS Muturi, somebody that at that time he was holding a very big office, the office of Attorney General. If somebody in such a big office, mtoto wake anaweza abductiwa and there are no answers, what does that one tell you? What kind of a government are we running? Are we criminals? We are being run as criminals. This government, the only thing they are doing is chest thumping, nothing, nothing more.
Na tuko na shida moja kubwa sana ambayo hapa Narok tunataka ishughulikiwe. Kuanzia president wetu afanye kazi na vijana. Tunataka power to the people. Vijana kwa kazi. Si kazi kwa vijana, vijana kwa kazi, vijana wawekwe kwa kazi. Hiyo ndo kitu tunataka sana hapa Narok. Hawa vijana wanaabductiwa wapewe kazi, waabductiwe na waende wapewe kazi.
Hiyo kwanza inaniuma sana because as the president angespeak aseme ya kwamba hayo matamshi siyapendelei kabisa. Hata kama huyo anamuunga mkono ange deny all that. Sana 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 inadhulumu sana kina mama ambao wao ndio wazazi wetu. Hao ndio walizaa, so ni mbaya zaidi.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Naam, vijana ni nguzo ya maendeleo katika nchi yoyote ile, ila hivi punde tumeweza kuona tu misukosuko na vuta ni kuvute kati ya makundi ya vijana na serikali iliyoko mamlakani, na hii leo tunataka tu kuzungumza na baadhi yao hapa mjini Voi, tuweze kusikia tu hisia gani ambazo wanazo kuhusiana na ni jinsi gani ambapo wanaweza kufanya uwiano na serikali kuu kuona kwamba basi maendeleo yanaweza kupatikana. Nimepata fursa ya kuzungumza nao na hii hapa hisia zao.
Serikali imekuwa waongo, kitu ya kwanza. Wamekuwa ni kama wamekuwa kwenye vita na vijana, badala ya kwamba wakae chini wasikize vijana kwanza, kilio chao ni kipi. Maanake kilio ambacho vijana wanalilia ni kilio ambacho ni cha haki kabisa. Maana unapata kama vijana sasa hivi wametafuta mbinu za kujiajiri, wanafanya hiki na kile, lakini unapata serikali taxes ndio hizo zimekuwa juu zinawafinya. Unapata swala la vijana kuonekana ni kama hawana nidhamu, ni sababu hawana option nyingine, manake hawapewi ile chance ya kuongea na kutoa mawaidha yao towards, manake hii nchi ni yetu sote, na vijana pia sisi tuna usemi, lakini hatupewi hiyo platform ya kujieleza, ya kusikizwa. Tunawekwa ni kana kwamba sisi si wenye nchi. Ndio maana inafikia mahali vijana wanaanza kupost vitu zingine mtandaoni ambazo hawazipendi viongozi wetu, wanaona ni kama vijana hawajielewi, lakini ni sababu serikali ndio chanzo.
Kuna rais, ni rais mwenyewe ana nidhamu. Hatusikizi, yeye mwenyewe ana nidhamu, anatoa ahadi za uongo. Ahadi zenye zote ametoa, hakuna ahadi yenye amefanya tumeona. Ndio maana anaona pia sisi hatuna nidhamu. Mimi ni bodaboda. Kazi yangu ni ngumu saizi. Mafuta imepanda, mara kila kitu imepanda saizi. Ndio maisha inakuwa magumu. Ndio maana wanasema vijana sisi hatuna nidhamu, lakini sisi nidhamu sio hatuna. Ni venye visi hawawezi watusikizi. Lakini wazakaa chini watusikize si vijana, itakuwa vizuri sana.
Kwanza ndio imekuwa vibaya zaidi hadi mpaka vijana wanapotea na tunaongelea haki. Je, sisi vijana nani atatukua mtetezi? Na yeye ndo alikuwa mtetezi wetu wa bottom up, lakini tunashangaa bottom up imepotelea wapi? Sasa kama sisi vijana tunaomba arudi chini kwa vijana tuongee naye, na hii mambo ya kusema sio kwa mtandao, kwani hiyo kwa mtandao ni kitu iko na ni digitali na lazima tuifuate, maana alisema sasa ni digitali. Kwa hivyo maisha digitali ndio hivyo. Mbona sasa anatuambia tuache kuposti kwa mtandao na mtandao ndio digitali?
Sasa kiupande wangu mimi naona kama vijana hawana makosa, maana wanalilia zile ahadi ambazo serikali iliahidi. Na pia ukienda upande mwingine, wakati rais anaahidi hakuwa ameketia kile kiti, ameona venye mambo iko. Unajua watu wengine wanatoa ahadi lakini hawajajua pale ambapo mimi naenda kuketi kwa kile kiti Hizo vitu ziko ambazo mimi naahidi wananchi ama naahidi tu ili wanipatie kura. Hapo napo pia pengine rais hakuangalia vizuri, lakini vijana hawana makosa, maana ni kweli waliahidiwa. Hilo la kuahidiwa liko, ni kweli waliahidiwa. Kwa hivyo wanadai haki zao wapate.
Sisi ndio nguzo ya nchi na sisi ni viongozi wa leo na sio kesho. Ndio hisia ya vijana kutoka hapa kaunti ya Taita Taveta ambao wamesisitiza kwamba lazima waiweke serikali kwenye ratili kuona kuwa maendeleo yanaweza kupatikana kote nchini. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji huu wa Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu.
Na mtazamaji, na sio vijana pekee huko mashinani ambao wanaikashifu serikali hii, pia aliyekuwa mwandani sana wa karibu sana katika serikali ya Kenya Kwanza, alikuwa nambari 2 katika utawala. Namzungumzia Rigathi Gachagua, pia sasa anaikashifu sana serikali hii. Msikiza
Ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda, tutaongeza, na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa. So let us not kill our children and abduct them because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya mwalimu, which is worse? Si niwe huyo mheshimiwa? Kwa hivyo tuheshimiane kwa sababu ni muhimu tuheshimiane. That we have not brought our children up well. Before you remove the speck in our eye, remove the log in yours. Because your friends and those who hang around you ndio wenye matusi, ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi. Na wewe ni rais na huambii hii viongozi wacha matusi.
Haya.
Kasisi Ubuya, nafikiri nianze na wewe. Okay. Pale hata sihitaji kuuliza swali. Yale maneno moja kwa moja yanamlenga Rais William Ruto.
Jambo ningependa kusema ni ya kwamba Gachagua kwa statement yake yako right na vile amesema, but pia lazima tukumbuke ya kwamba ni wakati pia wa siasa, kila mtu pia anaangalia mambo yake. Isipokuwa amesema ukweli ya kwamba kuna mambo zile za matamshi, kuna mambo zile za uongo, but pia yeye kama yule ambaye alikuwa ameahidi vijana, hata wakati yake kabla hajaondoka vijana wakupata haki yao.
Na kwa Kiswahili tunatumia neno uhayawani, hypocrisy. Kwamba saizi kiatu kinakubana, umeambiwa toka, tafuta kiatu kingine, ndio unasikia kusema kile kiatu hata nilipewa hakikuwa kizuri.
Sasa Gachagua yeye anatafuta mambo yake, anatengeneza timu yake, anataka kulipa kisasi. Na licha ya kwamba anataka kulipa kisasi, ni jukumu ya serikali kuwa responsible na jukumu ya rais wetu kuchukua nafasi kuwa responsible ili ya kwamba asipate zile maneno za pande ile ikuje kumpiga. Hiyo ndio jambo nataka kusema. Lakini pia I want to mention something about vijana. Tunashukuru vijana pia kwa sababu kwa muda ambayo imepita pale vijana wetu wametumika vibaya. Maombi yangu na yambo ambayo nilisema wakati ambao tulianza mwaka ni ya kwamba we only have one tool ambaye imebaki kwa vijana. Wachukue kura in 2027 inakuja, walete serikali ambao wanataka, wasipige tu kelele, wasituchore tu, wakose aibu ya kutuchora, lakini wasikose kuchukua kura. Ni wakati mzuri, wameona, wamejua, let them take the responsibility of taking the votes.
Sheikh Lithome, kabla sijarudi kwa Njeri na Mundalo, je, unahisi kwamba vijana hatimaye wametoa mwanga ambao pengine hata viongozi, wananchi wanaopiga kura walikuwa hawajauona kama tunaweza kufikia?
Naam.
Maanake mara nyingi ikiwa ni masuala ya kujaribu kuleta responsibility, accountability katika serikali, ilikuwa tunawaachia viongozi wa upinzani, kwamba sasa hivi inamhusu aliyeko ndani ya serikali, kwa sababu hata wale wanaompinga Rais William Ruto kwa sasa hivi, ukiangalia idadi kubwa ni wale wale ambao walikuwa ndani ya serikali, kama anavyosema Njeri, tuliitwa katika mikutano tukatunga sera, tukasema yale matatizo.
Naam. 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 Naam.
Je, unahisi kwamba wametoa mwanga na sasa ni muhimu kwa viongozi kukumbatia na kusema kwamba mwelekeo unastahili kuwa namna hii, ama ikishindikana sana, ikiwa hawataweza kutimiza, waseme kwamba sawa, nafasi ya vijana hatimaye imefika, tuache?
Naam. Naam. Kwanza ni kweli kabisa Nimrod Taabu ulivyosema hapa Wametoa mwanga, wametoa mwamko na wametukumbusha kitu ambacho hatupendi kuzingatia. Njeri hapa ametuambia wanasiasa hupenda kusoma katiba kama kuwa ni gazeti, sehemu ambazo zinawafurahisha. Kuna sehemu moja ambayo vijana wametukumbusha hapa na iko katika sura ya kwanza ya katiba ya nchi yetu ya Kenya. Inasema mamlaka ambayo yanatumiwa na hawa viongozi katika vyombo hivi vitatu vya utawala, idara tawala, executive, judiciary na legislature, ni mamlaka ambayo yametoka kwa wananchi wenyewe. Vijana wanatukumbusha ni kuwa hawa viongozi walioko pale, tunataka kuwakumbusha mko pale kwa niaba yetu. Mamlaka mnayotumia ni mamlaka tuliyowapa nyinyi kwa mujibu wa katiba, na hayo mamlaka mnafaa kuyatumia kwa masharti matatu. Sharti ya kwanza, myatumie kwa maslaha, sio maslaha yenu, kwa maslaha ya mwananchi wa Kenya. Na mimi kama kijana ni mwananchi wa Kenya, je, unatumia hayo mamlaka kwa maslaha yangu? Wametukumbusha pia sharti ya pili, hayo mamlaka ni lazima yatumiwe kwa mujibu wa katiba, sio unavyotaka wewe mwenyewe. Kwa hivyo yatumie kwa mujibu wa katiba. Kwa hivyo tunasema kuna mafunzo mengi wametufundisha, na ninasema hivi, hata tukisimamia hapa tulipo hivi sasa, kwa sababu Nimro, kama wananchi tunaopenda nchi yetu na hatuna mahali pengine pa kwenda, Nimro, sote hii ndio nchi yetu. Hata tukisimama hapa tuseme tunataka suluhisho, faida tayari imepatikana. Kumetokea huo mwamko kuwa never again, hatutarudi tena mahali ambapo viongozi wanawapuza wananchi, mdogo au mkubwa. Mwananchi anakuwa ni muhimu tu wakati wa kura. Baada ya kura mwananchi sio muhimu. Hatutorudi hapo tena, ndio vijana wanatuambia.
Lakini pia pengine ni kurudisha nyuma kidogo, kwa sababu nafikiri sauti za vijana hawa si kwamba tena wanafikiri wanataka mazungumzo, nafikiri kwao ni utekelezaji. Niwachekeshe pengine kwa sababu kumekuwa na hii desturi, wale wandani wa rais mara nyingi wakitokea panda shuka kama hizi, kitu cha kwanza wanakimbilia ni kufanya ukumbi pale KICC pamoja na rais aje azungumze nao. Sitashangaa ikiwa saizi kuhusiana na masuala ya vibonzo na kadhalika na immorality na morality, utakuta kuna wandani wake sasa hivi wanapanga mkutano ili rais ajumuike na vijana kuzungumza nao kuhusiana na swala hili. Hilo halijakuwa suluhu, sijui kama tena itakuwa suluhu. Sasa ndio sijui kama mazungumzo tena yatafanya kazi ama ni utekelezaji wa sera ambazo vijana wanataka. Nianze na wewe Njeri.
Niseme ya kwamba hatuwezi kuwa tunaongea kila wakati, lakini ikifika ni kwa hasira zao wanachukua actions, wanachukua abductions. Saizi Nimrod, kama uko na Subaru uiweke kwa parking, maanake saizi Subaru ikionekana kana kwamba inaweka mtu ndani ya gari, hata kama tu ni mtu ambaye
Kidogo nasikia kipaza sauti yako imepotea kidogo tu, Nitakupa nafasi.
okay.
Mundalo, nafikiri endelea kuzungumza kidogo alafu nitampatia Njeri nafasi.
Oh, ni sawa. Nianze na ile kauli ambayo imesikika pale ya former deputy president. Na ningependa kusema kwamba, na niambie vijana pamoja na Wakenya kwa jumla kwamba unajua, when people sound like you and they need you, you must be careful. Kwa sababu hii ndio shida ambayo imetuleta tukafika mahali ambapo tuko, kwamba we are easily gullible as Kenyans, kwamba tunafika mahali ambapo mtu yote ambaye anazungumza ile kitu ambayo tunakaa ni kama tunataka kusikia, yule mtu ni mzuri. Tunasahau kwamba pengine huyo mtu pia amekuwa part and parcel of the problem for a very long time. Kwa hivyo sasa unapata kwamba nikiangalia katika mitandao ya jamii, nikiangalia napata kwamba kuna sifa nyingi sana inamwendea former deputy president. Na just about a few months ago alikashifiwa sana, na shangaa what has really really changed. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba tukiona mtu anaanza kusound kama sisi.
Lakini nafikiri nikumbushe hivi kwamba kushabikiwa kwa naibu rais sasa hivi sidhani kama anashabikiwa sana na vijana. Maanake vijana kauli yao tayari nafikiri washafanya maamuzi yao kwamba tulielekezwa njia fulani, hatukuridhishwa na kadhalika. Pengine wale wanamshabikia ni wale walioko karibu naye.
Nimrod, tuseme ukweli kwa sababu mimi na Njeri both of us are in the political field.
Kutokea sehemu pengine No.
Deputy President wakati huu hata ukienda katika social media handles zake ako na praise nyingi sana kutoka kwa Wakenya na vijana. Nimeona yeye akihost vijana wengi sana katika pale Mathira. In fact, most of the candidates ambao ni young people kutoka Central Kenya, karibu wote saa hii wakiamka asubuhi kama kuna appointment wanatafuta ni ya Mathira.
Wamevuka mpaka.
Kwa hivyo lazima tuangalie na tujue kwamba we must solve the problem in its entirety.
Sababu sasa hii unapata kwamba nikiangalia, kwa sababu mimi ukiniuliza yale mazungumzo jana ya CS Linturi, mimi sinunui hiyo kwa sababu huyu ni waziri ambaye amekuwa waziri miaka 2 na amegundua sasa kwamba kuna shida. Mtoto wake alikuwa abducted, na not to trivialize the matter of abduction, but the son of the CS was abducted and the cabinet was dissolved. Na akapewa kazi nyingine. Hiyo time alikuwa Attorney General.
Akaikubali.
Akapewa kazi nyingine. Hakuikataa aseme hapana, wacha kwanza nijue masuala ya abduction ya huyu mtoto. Alikubali kazi nyingine. He came back to office. He has now served. Then miraculously now we want to discover that there is a problem. I think we must be careful as young people kwamba politicians pia wamemaster the craft na wanasiasa wanajua to appeal to our emotions and to appeal to us, kwamba ikifika wakati fulani, unajua sasa tuko 2025, Nimrod, politically this is a political year. Kwa hivyo tukifika 2025, this is just 1.5 years tufike kwa kura, very many people are going to sound like us. So we must be careful. We might just get back to the same problem.
Njeri, nafasi ni yako.
Niseme ya kwamba kwanza ni respond to what Mundalo has said. Niseme sisi kama Christians and Muslims na mtu ambaye anasoma Biblia ama dini yoyote, tunaposoma dini tunasema ni vizuri Yesu hakukujia wale ambao walikuwa righteous. Yesu alikujia wenye dhambi. Na Yesu alisema mimi sitakuja kutafuta wale wazuri, nimekujia wale wabaya. So we cannot throw stones to a sinner who has decided to see the light. Leo hii nikienda kanisani niseme mimi nakuanga mulevi, naiba, unaona, hata hii kanisa ile sadaka mlitoa ikaibiwa ni mimi, lakini nimeamua kuokoka na nimesema nibatizwe. Pastor hata niambia ati toka nje tutakubatiza. Kwa hivyo it would be so wrong for a community ambayo inasema we want to bring back nidhamu ikuwe pia tukirudisha sasa. Kama mnakataa Justin Muturi akianza kukuwa mtu mzuri, mnasema hapana, alikuwa mtu mbaya. Kwa hivyo pia wale ambao wanatumia social media kutukana watu wakikuwa wazuri, hamtawakubali. Mimi mwenyewe kama Njeri Kahiga, labda nilipokuwa mtoto ama hivi sasa, at a point nimefanya makosa, lakini it would be wrong to cage people in their personalities of when they were wrong.
Kweli ati kitu Mundalo anafikiri anazungumzia ni kwamba ndio mtu anabadilisha maoni yake, lakini huoni kwamba anafanya vile kwa sababu ya zake za kujibinafsisha kisiasa na kufaidika baadaye, kwa sababu hatujui
But it is good. Kila mtu,
Kwa sababu Nimrod,
nafasi hii sasa hivi naibu rais kwa sababu aliondolewa kupitia impeachment hawezi kusimama katika kiti cha uchaguzi.
let me finish.
Katiba yetu iko wazi, lakini kuna malengo fulani pengine anapania, kwa sababu mtu kama yule ambaye hana malengo yoyote ya kisiasa mwaka 2027 ungedhania kwamba angerejea nyumbani atulie afanye pengine kazi nyingine, lakini amejitosa ndani ya siasa kikamilifu kana kwamba atakuwa katika ballot mwaka 2027.
Let me say this, eh? I don't want to narrow it down to Rigathi Gachagua or Justin Muturi. I want to simply say, mtu ambaye ni sinner akiokoka anaokoka kwa sababu pastor anahubiri tutaenda mbinguni na mbinguni kuna maziwa, kuna asali, ndio maana ameamua kuokoka pia wajoin, muende wapi? Mbinguni mkakule Canaan.
Kanani.
Waona? Kwa hivyo pia katika siasa, if somebody sees the light and true to it, Justin Muturi niliposikiza ile message yake, I think everybody has a Damascus moment in their life.
Lakini sio ile ya Raila.
Now, we might want to say it's for their own self-interest, oh, it's because they want to now join politics, which might be true, might not be true.
Acha niulize swali hili, swali la kizushi kati yenu wawili, swali la kizushi.
Lakini, hatufai. Yes.
Kwa sasa hivi Raila Odinga ni mwandani sana wa Kenya Kwanza, serikali ambayo hakuipigia debe wakati akifanya kampeni na kadhalika.
Yes.
Leo hii akabadilisha msimamo wake, na sasa hivi vijana wengi pengine hawamsikizi kauli zake isipokuwa wale wafuasi wake damu, lakini akaamua sasa hivi akabadilisha, ikawa ile tabia ya Kiswahili tunasema mui huwa mwema.
Ataaminiwa.
Je, mtakuwa shabiki wake wakubwa ama itakuwa vile vile mtamwangalia na macho yale kwamba ulitoka kule juzi hatukuamini tena?
Mimi kama mtu ambaye nilipigia Raila kura, regardless of the fact that he's not even from my tribe, nilipomwona akijoin serikali, nilikuwa nimesikia ikisemekana ataingia tu kwa serikali, atafanya handshake, lakini nikasema hapana, raundi hii ameamua hapana. Lakini sasa hivi nishaona kidogo tena asharudi. Waona, we need to hold people accountable to their actions. Kuna ile mazoefu, kuna ile amezoea kufanya hivyo.
Vile tu tunavyoona kwenye shule, kuna mtoto ambaye kila saa yuko kwenye makosa na akishuka anasema sitarudia tena tena, tunampata tena. Lakini for somebody like Justin Muturi, kama ametokea amesema ukweli ni kwamba we are not supposed to ask him ati kwa nini alichukua kazi because haja resign unless afutwe. Waona, amesema ataendelea kukaa kwenye serikali, lakini he will call out the government for what it is. Angekuwa amesema nimeacha hiyo kazi, tungeangalia from another perspective, lakini alisimama akiwa CS akasema yale aliyosema, na kama atafutwa kazi, then we will come back to the conversation of kweni serikali inataka mtu ambaye anasema tu jinsi ambavyo anataka kusema. On the basis of Rigathi Gachagua, mimi sitaki niseme ya kwamba ati kwa sababu ile wakati, kwa sababu even when he was in government some people were abducted, right? Na labda huo wakati hakusema. Saizi ako nje, tuseme now that he's outside amesema serikali inafaa iache mambo ya abductions, you understand? Politically, we might want to interpret it politically, but in the basis of we, our generation, I would not advocate for us caging people to what they were yesterday, because pia mimi kesho, unaona, kesho Ruto akikubali kuwa mtu mkweli, hatutataka kumwambia ati alikuwa anatudanganya.
Itakuwa tofauti.
Akiamua hata tu abduct, amue hata tudanganya na afanye zile development project alifanya.
Si yeye anayeteka watu nyara.
Sisemi ni anateka watu nyara, lakini anafaa akomeshe.
Haya, nimemwona Mundalo kwa kifupi sana, tunaenda mapumzikoni.
Kwa kifupi Nimrod, nikwambie kwamba kuna tofauti kati ya political convenience and conviction. Wanasiasa wengi acts zao ni za political convenience. Na ukiangalia lazima uwekwe mtu ambaye unaangalia vizuri. Hakuna serikali ambayo, kumbuka Nimrod, kila kiongozi ambaye ako nchi hii alipigiwa kura. Kwa hivyo they were once the most popular people in the country. Kwa hivyo lazima tukue able kujua, is this political convenience ama ni conviction? Nikiangalia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, this is convenience. Nikiangalia CS Linturi, hiyo ni convenience. Na dadangu hapa mimi nitamuelewa kabisa kwa sababu ni mgombea kiti kule Nyandarua.
Naam.
Kwa hivyo pia yeye sasa statement zake zimeanza kuwa political convenience.
Hapana, hapana,
Na nilimuona vizuri sana.
Ni wewe ndio umetuambia, sisi hatukuona.
hapana. Wewe ndio unasema hapana, hapana.
Sisi hata ni
No,
Namjua vyema
wate.
Hata hatujui.
mambo ya kunijua isikuje hapa.
Hata hatuoni.
na mimi nataka sana ashinde kile kiti.
Naam.
Lakini sasa lazima tu run away from political convenience. Sasa hii dada yangu hapa ambaye alikuwa mwanachama wangu sugu wa Jubilee, sasa nilimuona kwamba yeye sasa anafanya mikutano na Rigathi Gachagua, na ndio sababu sasa hawezi sema mambo mabaya kumhusu Rigathi Gachagua.
Naam.
Kwa hivyo lazima vijana wajue kwamba kuna viongozi ambao theirs is political convenience.
Naam.
Na watu wangapi wametuonyesha convenience katika nchi hii?
Naam.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sasa CS Linturi, hiyo pia ni convenience. Na kanisa. Kanisa lilitembea kabisa na Kenya Kwanza. Lakini wakati vijana waliamka during the protest wakakataa watu kuongea makanisani, then the church took a politically convenient tone. Kusema sasa pia hao hawataki mambo ya wanasiasa, hawataki nini, sio conviction.
Hata michango pia wakati.
Pia michango waligundua kwamba mchango wa mtu mmoja ni chache kushinda ya watu wengi. Kwa hivyo lazima tuangazie, tujue kwamba tuangalie viongozi for who they are and what they can do.
Sawa. Asante. Zuia hapo. Unajua vijana wanapenda kutonesha vidonda.
Na ni kweli, lakini
Daktari, nitakuja kwako. Kwa kifupi tu, wacha tupumzike kidogo alafu mmeze mate kidogo alafu mje muwajibu hao.
ukweli.
Mtazamaji unaendelea kutazama Ukumbi, usiondoke hapo ulipo. Tunarejea hivi punde.